Mimi naitwa Game D Game the Doctor Tiba Burudani, nipo na makala ambayo imeandikwa kwa ajili ya Diamond Platnumz na ni ushauri mzuri pia kutoka kwake Abi the Best ambaye ameandika. Anasema ngoja nianze kwa kuwakumbusha kisa cha Justin Bieber ambapo mwaka 2011 akiwa kwenye I Will Never Say Never tour na akiwa ashafanya show 12 kwenye majiji na nchi tofauti tofauti, na akiwa amekaribia kwenye show ya 13 alipata ugonjwa wa kifua na sauti kukauka. Dr. Voice Coach wake akamwambia hivi, kutokana na kwamba amefanya show mfululizo 12 bila kupumzika, inabidi hiyo ya 13 waahirishe, maana kwa hali yake angeweza kuharibu show au kujiongezea ugonjwa zaidi, na kweli waliahirisha. So Diamond Platnumz ashafanya makubwa sana kwenye gemu hii, ashajitahidi sana kutengeneza kila aina ya historia na amefanikiwa sana. Kuanzia tarehe 19 mwezi wa 7 2019 mpaka leo tarehe 20 ambayo ameandika yeye tarehe 29 ambayo ilikuwa jana mwezi wa 7 2019, kwa maana siku 10 amefanya show 5 na zote za uwanjani, tena zingine zikiwa nje ya nchi. Kwa maana halisi ndani ya siku 10 inawezekana kapumzika masaa machache sana, lakini Tabora kwa bahati mbaya sauti ilikuwa imekauka, na amekiri kwamba siku ile alitamani mpaka kulia, kwani anaona hakuwatendea haki mashabiki. Hii inamfanya aamini kwamba inawezekana Diamond Platnumz ana managers watatu, Sallam SK, Babu Tale na Mkubwa Fella. Nadhani anatakiwa kuongeza mtu mwingine tena kwa sasa ambaye ni dokta. Kwa kweli anasema kwa hali yake na kazi zake anatakiwa sana kuwa anapata ushauri wa kiafya na anatakiwa awe hata na vocal coach, kwa maana atatazamwa sana na atafuatiliwa sana. Kuna vitu vidogo lazima ahakikishe anavifanya afya akiwa sawa. Naamini angekuwa na doctor vocal coach watamsaidia sana sana kulinda heshima yake na ukubwa wake, kwa maana kawaida unaweza kufanya show kubwa nyingi, ila kuna show moja sababu ya afya ukalazimisha kufanya, mwisho wa siku ikaenda kuharibu kazi kubwa ambayo ushawahi kufanya hapo nyuma. Akamtagi Babu Tale, Sallam SK pamoja na Mkubwa Fella watabaki kuwa managers tu, ila kwa sasa mtu muhimu wa Diamond ni dokta ambaye atakuwa anampa ushauri zaidi wa kiafya. Tunajua hela zinatafutwa, ila ukiwa na afya nzuri ndio utasaidia kufanya vizuri zaidi. So alitolea mfano timu za mpira lazima ziwe zina daktari kwa ajili ya kuangalia afya za wachezaji na vitu kama zile pale. Jamaa kama amemaliza kalamu yake kuandika. Babu Tale pia amekuja kujibu kuhusiana na hilo na ameelezea kwamba Diamond sio kuperform tu, hata video ana direct yeye, kuvaa anajivalisha yeye, kufanya nini, anafanya vitu vingi sana ambavyo mwisho wa siku kama vimekuwa vinamfanyia uhatarishi wa afya yake na vitu kama hizo, na wameona pia ni vema kumtafutia dokta na aweze kufanya kazi kwa uhakika zaidi na kwa afya yake kuwa njema zaidi. Mimi naitwa Game D Game the Doctor Tiba Burudani. Asante.